Ita wanangu,
No.
naona siku imewadia ya kuwakabidhi kitabu. Sawa? Mizimu ya Kisumu inawahitaji, ila ninaamini kuwa hamtapata madhara yoyote yale. Sawa eh?
Sawa.
Sasa ni muda wa kwenda kuwakabidhi hicho kitabu, ila msiogope. Sawa?
Tuogope mama.
Yaani msiogope kabisa, hamna shida yoyote ile itakayowapata.
Sawa mama, usihofu.
Tunakuahidi mama, tutaogopa.
Leteni mikono yenu. Tayari nimeshawakabidhi kitabu. Ninaamini mizimu ya Kisumu itawalinda, mtaenda salama na mtarudi salama.
Sawa mama. Kuwa ndawa jamaa.
Kwa sasa una nguvu nyingi, una uwezo wa kukificha mahala popote pale na kisionekane.
Sawa mama, nimekuelewa. Sawa mama, sisi ngoja twende, ubaki salama.
Haya, Mungu awatangulie.
Haya mama.
Naitwa.
Dennis! Simama!
Wa Dennis unaitwa babu.
Dennis, mimi nilikuwa nakuita na nikwambie kwamba ni hivi, kuna wachawi na mimi mmoja wapo nimo.
Nakusikiliza.
Unaona? Wanataka waje wakichukue kile kitabu. Mimi ni wasaliti wenzangu, nimekuja kuungana na nyie ili kuwapa hizi taarifa. Ila kwa sasa mimi naomba nielekee nyumbani na nyie mwelekee mnakoenda.
Asante kwa taarifa.
Popote mlipo, mimi na uwezo wa kuwapata.
Asante. Usiwaze, tuko pamoja.
Haya, poa, ufike salama.
Asante sana. Oh, jamaa.
Oi.
Rafa.
Ah.
Tunzao.
Ah, poa. Poa babu.
Niambie.
Aise, demu shamkoleza, sijui nimkolezeje babu. Hadi ameamua kuwachenga wenzake kabisa, hadi anyoke na wewe muone, au sio?
Kawaida tu. Sio mapenzi kikozi, anakoa mwenyewe.
Ah. Ah, wewe jamaa.
Sio na vita vyangu.
Wewe jamaa, ja wewe.
Tunzao.
Huyu alikuwa anajikuta mwamba kweli kweli, amekitoa kitabu. Leo ndiyo siku yake ya mwisho kula ugali hapa duniani. Umeshtuka kutuona?
Nilijua tu mtakuja, lakini hamtaweza kitu chochote kile.
Sawa.
Niko sehemu salama.
Umejidanganya. Ailo, umejidanganya. Chogo, nimfanye nini huyu?
Muwe atoe umbea.
Huyu nampiga kitu kinachoitwa mpatuo mpatuo. Ngoja nikuonyeshe. Wizadikala suzu vilanda ngwata shizi ni John Elena Simeo Faustini Kifaru Lukubanija Katala. Mmemwonaje huyo?
Ameingia kwenye pembe.
Sasa ni muda kusilibuka.